Unaangalia Juu Media.
Karibu tena mpenzi na msikilizaji wa chaneli yetu ya Juu Media. Upo na mimi mchambuzi wako niite Mo Sport Fire, kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo. Taarifa zilizotufikia ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imefikia makubaliano ya pande zote mbili juu ya kocha wao ambaye alikuwa akiinoa kikosi hicho. Kocha huyu kwa sasa wamefikia makubaliano hayo ni ya pande zote mbili kwa mujibu wa taarifa jinsi ilivyotufikia, na Fred Mbuna kwa sasa atashikilia timu hiyo kwa kipindi hichi ambacho kitakuwa tunaendelea nacho mpaka pale ambapo viongozi watakapoamua kutoa taarifa nyingine kuhusiana na kocha ambaye atakayekuja. Hatuwezi kujua kwamba ni kitu gani kilitokea, labda ni jambo gani ambalo alilifanya kocha huyu mpaka akaweza kufikia makubaliano. Pengine labda kuna timu ameiona zaidi, pengine labda maslahi sehemu nyingine yamekuwa makubwa. Hatuwezi tukajua ni kitu gani ambacho kimemuondoa hasa katika timu, ila tulichokiona sisi ni taarifa, tukasema moja kwa moja tukuletee wewe mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Juu Media. Kwa hivyo ni taarifa ambazo wengi naamini washabiki wengi wa Yanga watashtuka kwa taarifa hizi, lakini ni kusema tu kwamba uongozi unapotoa taarifa watu inabidi muipokee, kwa sababu sehemu yoyote ile kuna uongozi. Hivyo uongozi umekaa, wameona wakubaliane pande zote mbili. Hii inaonyesha kwamba hakuna mgogoro wote kati yao. Hata kama mgogoro upo, lakini pande zote mbili zimefikia makubaliano mpaka kocha huyu wa klabu hii ya Yanga na ameweza kufikia makubaliano na kuweza kuondoka, kwani klabu ya Yanga imethibitisha kufikia makubaliano. Lakini uongozi wa Yanga unamshukuru kocha kwa kazi yake kipindi chote alichokuwa akifundisha timu yao na kuweza kupata mafanikio ambayo wameweza kuyapata. Hivyo ni jambo zuri kuona uongozi unatoa taarifa, lakini pia unamtakia mkono wa kwaheri, lakini pia unamshukuru kwa yale mambo ambayo ameyafanya. Kocha huyu kwa kweli naamini kutokana na taasisi ambayo alikuwa akifundisha ni taasisi kubwa. Yanga ni taasisi kubwa sana na watu wengi wanakuwa wanaifuatilia Yanga, watu wengi wanakuwa wanaizungumzia Yanga. Yanga sasa hivi inatajwa. Unapotoka kwenye taasisi kubwa, watu wanakuzungumzia vizuri, jina lako linakuwa limefika mbali. Hivyo huko anakokwenda, kutokana na taarifa iliyotoka kwamba wote wamekubaliana, lakini pia uongozi wa Yanga unamshukuru kwa kazi yake kipindi chote ambacho amekifanya. Hivyo ni jambo ambalo linaleta picha nzuri, hususan kwa wapenzi na wafuatiliaji wa mpira wote wanapoona mchezaji anaondoka katika timu na timu ikamtakia kila laheri huko unakokwenda, ina maana kwamba huyo mtu aliishi na watu vizuri, huyo mtu alikuwa ana mchango mkubwa katika timu. Huwezi tu ukaondoka katika timu ukawa umefanya mambo ya hovyo hovyo na timu ikakusifu kwa kile ambacho umekifanya, bali watatoa taarifa ya wewe kuondoka, lakini mwisho wa siku mambo ambayo uliyafanya yanaweza kujulikana na watu wakaona kwamba ulikuwa ni mtu wa namna gani. Hivyo tuchukue fursa hii kukujuza tu kwamba ni kocha ambaye ameweza kuondoka leo hii. Labda kwa jina kamili tunaweza tukamtamka kwamba ni Sebastian Nkoma, ni kocha wa Yanga Princess huyu ambaye ameweza kuondoka, na nafasi yake itashikiliwa kwa muda na Fred Mbuna mpaka mwisho wa msimu huu. Nikutakie ufuatiliaji mzuri wa channel yetu ya Juu Media, na usikose kufuatilia vipindi mbalimbali ili kuweza kujuzwa zaidi ni kipi kimeendelea katika mitandao ya kijamii, ni kipi kimeendelea katika nyanda za burudani. Nikutakie wakati mwingine na kwaheri.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.